La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 12, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 9 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya somo la Injili tuliyoisikia hivi punde, tukiongozwa na kichwa kisemacho tenda kadiri upendavyo kutendewa wewe. Wapendwa, Yesu anawasihi wanafunzi wake wasiweze kuwahukumu watu wengine, wasije nao wakahukumiwa, kwani watakavyowatendea watu ndivyo na wao watatendewa vivyo hivyo. Hata sisi hatuna budi kuwatendea mema wenzetu katika jumuiya zetu, familia zetu, makazini, mashuleni na mahali popote pale tunapokutana na watu. Tuwe ni watu wa misaada kwa wengine, kwa kuwa tutoapo misaada tujue ya kuwa ipo siku nasi tutakuwa na shida na tutasaidiwa, kwani tulikuwa watu wa kutoa misaada kwa wengine kabla ya shida kutupata sisi. Pia Yesu anaendelea kuwasisitiza ya kuwa tuangalie matendo yetu kwanza kabla ya kukosoa matendo ya watu wengine na maisha ya wengine. Kwa mfano, jamii zetu kwa sasa watu wamekuwa ni wakosoaji, kwani mara nyingi huangalia makosa ya mtu na kumchukulia ni mwovu kupita watu wote pale anapotenda kosa moja. Hivyo kwa kosa hilo hufuta wema wote alioutenda kwa watu, na watu husahau kuwa hata wao ni wakosaji na waovu pia. Wapendwa, tumeaswa tusiwe wanafiki kwa kuona tu makosa ya watu na kuwa wa kwanza kukosoa na kushindwa kuyatazama makosa yetu wenyewe tuyatendayo kila siku. Yesu anawaita wanafiki kwa sababu muda wote hutazama tu wengine wapi wanapokosea. Hivyo hata sisi tujiulize, ni mara ngapi tumekuwa watazamaji wabaya kwa wengine? Ni mara ngapi tumekosoa maisha ya wengine pasipo hekima? Tukijua haya, tutaweza kuwa washauri wazuri na wenye kusikilizwa vizuri na wengine, ila baada ya kubadilisha kwanza maisha yetu kwa kuwa na mwenendo mzuri kwa wale tunaowashauri. Tutoapo hukumu tuzingatie haki. Wapo watu wanakosea, lakini tuwatendee haki tutoapo hukumu juu yao. Mfano, mahakamani mara kadhaa watu huhukumiwa pasipo haki kutendeka na kufanya watu kujikuta wenye hatia ambayo hupelekea kulaumu na kujiona wasio na mchango kwa maisha ya dunia hii.
Ndugu zangu, tumwombe Roho Mtakatifu aweze kutuangazia mapaji yake ili kuwaombea watu wote watoao hukumu pasipo haki. Pia tujiombee na sisi kwa Mungu Baba kwa njia ya Yesu Kristu mwanaye aweze kuwa nasi siku zote za maisha yetu ili tutende kadiri tupendavyo kutendewa sisi. Itukuzwe damu ya Kristo. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Prosper Mloosa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.